Leo tunajifunza upendo ni nini, na kama kawaida tutarudi kwenye ile sura inajulikana sura ya upendo, Wakorinto wa kwanza sura ya 13. Upendo ni nini? Upendo ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Naomba basi umekuja na Biblia yako ufungue kabisa. Wale wanaotumia kwenye simu mara nyingi si nzuri sana kwa wakati huu, kwa kuwa unaweza ukapigiwa ikaharibu. Lakini pia kwa kuwa watu wengi hatujajua namna ya kuzitumia simu, yani hatuna uzoefu wa vitu vya electronic, kuweka alama, kuandika notes inaweza ikawa ni kazi. Lakini ukiwa na Biblia yako hii unaweza hata ukaandika notes humo humo, ikakusaidia kujifunza Biblia yako vizuri. Biblia ikajaa maandishi, unaiweka unanunua nyingine. Ndio maana hizi Biblia hard copy. Ukiwa unajifunza unaandika humo humo, unaweka makaratasi unayapanga humo humo. Ikijaa unaiweka pembeni na kuwa rejea, unanunua nyingine. Ndivyo tunavyofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nyosha mkono wako mmoja juu, weka mkono wako mmoja mwingine kwenye moyo. Sema hivi: Mungu Baba, ninaomba unipe kulielewa neno lako. Ninaomba unipe kulielewa neno lako na likae moyoni mwangu kwa jina la Yesu. Amen. Upendo ni nini? Kabla hatujaenda huko, hebu tuangalie tena katika Luka sura ya 22 na mstari wa 37. Tuliangalia siku ya Jumapili, lakini hebu tuendelee kuanzia hapo. Luka sura ya 22 na mstari wa 37. Biblia inasemaje? Takuwa nimekosea. Ni Mathayo sio Luka au ni nini? Kwa nini haionekani? Itakuwa ni Mathayo 22 mstari wa 37. Biblia inasema, akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Unaweza ukapenda kidogo kidogo, huo utakuwa ni upendo wa kinafiki. Lakini nasema umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Maana yake akili ijae fikra ya kumpenda. Maana yake roho yako ijae fikra ya kumpenda Mungu na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza.
Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii: mpende jirani yako kama rafiki yako, kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Kwamba Torati yote ukiandika ufupi wake, ufupisho, summary, au ukiandika ujumbe mkuu, utakuta ni kumpenda Mungu na kumpenda mwenzako. Ndio anamaanisha. Manabii wametabiri, wanatabiri hukumu, wanatabiri baraka, yote ni kutokana na ama watu hawajampenda Mungu ama watu hawajawapenda watu. Kwa hiyo kwa ujumla ni inamaanisha nini? Biblia nzima hii ujumbe ni huo mmoja tu: mpende Bwana Mungu wako na umpende jirani kama unavyojipenda mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo tunavyojifunza. Sasa somo letu leo, upendo ni nini? Upendo is not an emotion, sio hisia, sio vile unavyojisikia kwamba huo ndio upendo. Upendo ni pale moyo wako unapouelekeza kwa makusudi kabisa. Moyo wako unapouelekeza kwa makusudi kabisa. Kufanyaje? Kupenda ni matendo yanayotokana na uamuzi wa kwenye nafsi, kutenda yaliyo mazuri yatakayomfurahisha huyo unayempenda, sio hisia. Huwezi ukasema unampenda mtu ikabaki ni hisia tu. Unampenda mtu, kuna hatari ya nyoka kumdhuru, unamuua nyoka. Hutajali kwamba atakudhuru wewe. Unampenda mtu, hutafanya kitakachomuudhi, maana unampenda. Upendo ni uamuzi utakaofanya mtu utende mambo yafuatayo. Utatenda mambo ya huruma kumwelekea unayempenda. Utatenda mambo ya fadhili kumwelekea unayempenda. Utatenda mambo yanayomfurahisha huyo unayempenda. Na kama ni mwanadamu, basi upendo utakupeleka kusamehe. Kwa hiyo ni upendo sio hisia. Ndio maana unaambiwa mpende adui yako. Kama ingelikuwa ni hisia, utawezaje kumpenda adui? Kwa sababu kuna natural inclination ya zile hisia kuwa kinyume kidogo. Ndipo Mungu anakuambia mpende. Maana yake utalazimisha nafsi yako kutenda matendo yanayoitwa ya upendo. Kila anayependwa anafadhiliwa, unamfadhili. Maana yake unajali mahitaji yake. Kila unayempenda unamfadhili, unayempenda unamhurumia. Maana yake unakaa mahali pa kumlinda mabaya yasimjie, kwa sababu unampenda. Unasamehe Kwa sababu unapenda. Huo ndio upendo. Nilitaka kwanza ujue hicho. Na kwa mtu aliyeokoka hakuna kipengele cha kusema huna upendo. Ndiyo maana Mungu anakuagiza upende, kwa sababu upendo unao. Upendo tunao ndani mwetu, na tunaamua kuutoa kama kitu kwa mtu mwingine kupitia tutakachokitenda kwa makusudi kabisa. Hebu sema amen. Kwa hiyo unaposema labda sina upendo sijui nini, sio kweli. Ndio maana nimesema upendo ni uamuzi wa makusudi wa kutenda mambo ya nia njema kwa mtu mwingine, kwa mtu unayempenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi ukasema unapenda na usiwe na matendo. Mungu alivyotupenda akamtoa Yesu. Hakuna kitu cha upendo nje ya hayo. Sasa tutajua vizuri zaidi upendo ni nini. Tuanze na kipengele hiki. Mungu anatutaka tumpende. Na katika kumpenda, kwa sababu ya kumpenda, basi tuwapende watu. Tunawapenda watu kwa sababu tunampenda Mungu. Tunawapenda watu kwa sababu tunampenda Mungu. Ndio maana hawa watu wanaweza wakawa ni wakorofi kwetu, lakini tunawapenda tu kwa sababu ya Mungu. Unampenda yeye kwa ajili ya Mungu. That is all. Bwana Yesu asifiwe sana. Unampenda mtu kwa ajili ya Mungu. Mungu, kwa kuwa unampenda na unataka Mungu afurahi, unampenda kwa sababu amesema uwapende hao anawapenda yeye, basi unawapenda. Kwa sababu rafiki wa rafiki yako anaweza akawa moja kwa moja naye ni rafiki yako. Kwa ajili ya rafiki yako utajikuta tu unafanya mema kwa huyo rafiki wa rafiki yako. Na Mungu anawapenda hao watu, na wewe unampenda, hutaki kumfanya akasirike, basi utawapenda watu kwa ajili ya Mungu. Sasa upendo ni nini? Biblia imetupa maelezo kutokea kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 13, tutaanza na mstari wa 4. Ninashauri kabla ya Jumapili, kila siku soma urudie hiyo sura. Utakuja kuona kwamba kuna vitu vingi hujui. Na kwa sababu hii Biblia ina Kiswahili kigumu, tafuta Biblia nyingine yenye tafsiri rahisi kama hii Biblia hapa inaitwa Habari Njema. Na kama nilivyosema, kwa wale wenye simu hizi kubwa, una download tu kwenye simu yako, humo utaikuta Habari Njema. Una download humo pia utakuta Biblia inaitwa Neno. Hizo Biblia mbili zina Kiswahili chepesi zaidi, halafu inaweza ikawa na tafsiri nzuri zaidi kwenye baadhi ya mambo. Itakupa kuelewa vitu vingine ambavyo huwa huvielewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuanze kuangalia Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 4, anasema upendo huvumilia.
Kama mtu unampenda, utamvumilia. Utamvumilia. Maana yake utamngojea hatua zake za makuzi kufikia ukamilifu. Kinachotufanya tukasirikie watu, tuwakatae, tuwatenge, tuwe katika hali fulani na watu hao, ni kwa sababu hatuwavumilii. Wamefanya jambo na tunachukulia kwamba kafanya makusudi. Kwa hiyo unamwekea hukumu. Lakini kama unampenda utampa nafasi, utamngojea. Anaweza akawa ni mume wako, ulitarajia afanye hivi na ulishazungumza, bado anarudia. Utavumilia ukijua uko wakati hatakuwa hivyo. Ndio upendo ulivyo. Yesu aliwaambia hivi wanafunzi wake, nikae nanyi hata lini? Kwa sababu aliona hawajawa anavyotaka wawe. Muda mwingi amekuwa nao, lakini bado hawajawa anavyotaka wawe. Akasema, nitangoja mpaka lini ninyi kufikia utimilifu ninaoutaka? Anaweza akawa ni mkeo, hafikii viwango unavyomwambia, haumkatii tamaa kwa sababu you suffer her long. Biblia kwa tafsiri ya King James imetumika neno hapo, love suffereth long. Upendo unampa muda mrefu anayependwa kama hajafikia kiwango. Huo ndio upendo. Upendo unavumilia. Neno kuvumilia hapa ina maana ya kungoja afikie ukamilifu. Kungojea afikie ukamilifu ndio uvumilivu unaotajwa hapo. Lakini uvumilivu unaozungumzwa hapo ni kuchelewa kutoa hukumu inayomstahili kabisa mkosaji wako, lakini unaamua kutofikia maamuzi ya hukumu. Ni kama vile unaichelewesha hiyo hukumu kwa kumpa muda mrefu zaidi. Hiyo ndio maana ya kumvumilia mtu. Unamvumilia. Kuna kipengele cha maumivu kwa huyu anayependa. Ndio maana neno la King James limetumika ni suffer. Kwa hiyo mtu huyu anasafa. Ili umpende huyu kwa kumvumilia, kuna maumivu inabidi uyameze, kuna maumivu inabidi uwe nayo. Ndio maana upendo kiukweli ni gharama ya huyu anayependa kumwelekea anayependwa. Hatupendi bila gharama. Kila unapokuwa umependa, manake iko gharama, na uvumilivu ni kimojawapo. Kama hutaki kulipa hiyo gharama, ndio maana utakuwa mwepesi wa kupitisha hukumu, na hapo haitakuwa katika upendo. Biblia inasema upendo unavumilia.
Lakini nikitafsiri neno lililotumika la Kiingereza kwenye tafsiri zingine, neno hilo lina maana tu ya, kwa mfano, nitoe mfano. Mmepatana tukutane saa 5 na mtu wako, anaweza akawa wa biashara au mtu wako ni mke au mume au mchumba. Tukutane saa 5. Kuna watu wa aina mbili. Wako wengine akiangalia saa yake anaona dakika 5 zimepita. Huyu hakuwa anamaanisha, kwa kuwa sio patient, anaondoka. Wewe unakuja baadaye humkuti. Yeye hajakosea, ila wewe utakuwa umekosa ulichotaka kukipata kwa huyo mtu, au hata kama ulikuwa unataka yeye ndio ananufaike, ila kilichomfanya ashindwe kungoja, hana subira. Uvumilivu una kipengele cha subira. Ni kitu cha kujifunza kwa sababu ya kuelewa wanadamu wana mapungufu. Usiwawekee viwango vya juu wakati bado hawajafikia. Tabia ya kuchelewa mahali kinyume na mlivyopatana na mhusika ni udhaifu. Haitakiwi tuizoee. Lakini nazungumza upande wa huyu mtu atakayeweza kukungoja dakika 10, dakika 15, dakika 20 na ukamkuta hajanuna, ukamkuta asikuseme maneno ya ajabu, huyo ni mvumilivu, huyo ni patient. He or she suffers long. Ni mvumilivu, anayo subira, na kinachomwezesha kufanya hivyo ni upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unafanyaje? Umechagua kuwa na upendo. Mpende mwingine kama unavyojipenda mwenyewe. Unachagua kwa makusudi. Sio sawa achelewe, ila namvumilia. Aliniambia ataniletea hela yangu siku 2. Siku ya pili imefika hajaleta. Siku ya tatu hajaleta. Kule kujizuia usiwe na reaction kubwa ni uvumilivu, na ni kumngoja aje atende kwa wakati ambao pengine yeye ndiye atakaoweza. Hapo umekuwa na subira. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni maamuzi ya moyoni. Upendo hausemi kwamba hausemi kwamba mtu amekosea hana kosa. Tutaona baadaye. Unajua kabisa hili ni kosa, lakini kwa ajili ya Mungu na kwa ajili yako mwenyewe unaamua kumvumilia. Unaweka subira. Na nataka ujue utakavyokuwa unatenda upendo, kama nilivyosema mwanzo, iko gharama upande wako unayolipa kwa ajili ya unayempenda. Huwezi kupenda bila gharama. Na hii ndio inayoonyesha unavyomjua Mungu na vile ulivyopokea, kwa sababu tunapotoa upendo, tunapotenda matendo ya upendo, Ni kwamba tuna express, tunaonyesha, tunadhihirisha upendo aliotupenda Mungu. Uko ndani ya nafsi zetu, umemwagwa na Roho Mtakatifu. Sawa sawa na Warumi sura ya 5 mstari wa 5 na wa 6. Upendo wa Mungu umemwagwa nafsini mwetu. Upendo wa Mungu umemwagwa nafsini mwetu. Tunao. Sasa nachagua kutoa. Maana yake natii neno la mpende jirani kama nafsi yako. Ninaamua kumvumilia. Sasa unapouonyesha upendo kwa gharama hiyo, unatenda kitu cha Mungu, kwa sababu kila mtu mwenye akili anapotambua kwamba ametendewa kitu cha upendo, anakuwa kwenye kumjua Mungu. Anapokea kama kitu cha thamani alichopokea kutoka kwa Mungu. Ni watu tu wengine huwa wapo wasio na akili timamu, hata za kibinadamu. Unatendewa jambo ambalo unajua sio haki yako, lakini huonyeshi kutambua kwamba umeonyeshwa upendo. Inaonyesha wewe hata akili ni ndogo. Lakini anayejua anaelewa nimetendewa upendo, kwa sababu hata ningelikuwa mimi nisingelifanya hivyo. Mfano, uchelewe saa nzima na bado mkute mtu anakungoja, anakuambia nilikuweko hapa dakika 15 kabla ya muda tuliopatana, lakini wewe ukachelewa saa nzima, unaendelea kumwomba msamaha, anakuambia haina shida, mimi naelewa, wala usiendelee kuzungumzia, mwisho utajikwaa useme na uongo. Hakuna shida, madam nimekungoja mpaka hapa, mimi nimekusamehe, tuendelee na hoja yetu. Sasa ukiwa na ufahamu unaelewa, ningelikuwa mimi, ndivyo maana nimekuja nakimbia, nilikuwa na wasiwasi, inawezekana ningemkuta ameondoka. Huyu mtu kanithamini kiasi gani? Huyu mtu ananipenda. Na wewe unaingiwa deni, sio la kumpenda yeye tu, la kufanya hivyo hivyo na kwa wengine. Kwa hiyo unakuwa kujifunza tabia ya kimungu. Ndivyo upendo ulivyo, kwa sababu unaachilia kile ambacho wewe ulipokea kwa Mungu, na kwa namna hiyo mtu anajifunza namna ya Mungu, kwa sababu Mungu ndivyo alivyo, ni mvumilivu, anatungoja, anasubira. Angelikuwa anavyotuokoa tu, anatarajia tu tumeshakuwa 100% na tabia yake, wengi sana angetupiga, lakini anatuvumilia. Maandiko yanasema anatuvumilia akijua ya kwamba mambo mengine ni kwa ule ujinga. Kwa siku tukijifunza neno lake, anajua tutabadilika. Kuna vitu kabisa tunafanya hata watumishi wa Mungu havifai, lakini Mungu anakuwa anajua kwamba bado nawangoja. Yesu alisema kwenye Luka 13, na upalilia huu mti yumkini utazaa. Kwa hiyo Mungu anakuwa anatungoja, na kwa hiyo kwa kutungoja kwake anatupalilia. Yumkini tutazaa matunda yapasayo toba, tufanye anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa inakuwaje sisi tunashindwa kupendana sisi kwa sisi? Yaani unaweza ukashindwa kuwa mvumilivu kwa mwenzako. Pengine huyo ni mchumba wako, mmepatana, mkutane hapo, mnaandaa harusi yenu, mnataka mkachague vitu dukani.
Sasa mwenyewe kachelewa, unakasirika, unarudi nyumbani. Tayari kuna kitu unaharibu upande wako na kuna kitu unaharibu upande wake. Hilo la yeye kuchelewa tutaliangalia siku nyingine. Leo tunaangalia upande wa upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kingine anasema hivi, upendo hufadhili. Upendo hufadhili. Upendo unavumilia, lakini upendo unafadhili. Maana ya kufadhili, maana yake unaangalia mahitaji ya anayependwa. Unaangalia mahitaji ya anayependwa, halafu huu upendo unaamua kuchukua jambo la kujibu uhitaji wa mhusika. Hapo ndipo panaitwa fadhili. Huwezi kuwa unampenda mtu usimfadhili. Upendo unafadhili. Huo ndio upendo, sio maneno. Kwa maana jinsi hii, kwa maana jinsi hii. Mungu kwenye huo mstari tujue sio tu upendo, alitaka tujue na jinsi tulivyopendwa. Sasa upendo wa Mungu kwetu ulikuwa kwa kutolewa kwa mwanaye wa pekee Yesu Kristo. Upendo hauwi nje ya kufadhili, hauwi nje ya kutoa. Kwa hiyo unatoka kwenye nafsi yako unaenda kwenye nafsi ya mtu mwingine, hapo umependa. Kwa maana hiyo kuna kipengele cha kujali. Umemjali unayempenda. Ukiangalia kwenye kitabu cha Waefeso, Biblia inasema hivi. Kwenye Waefeso nilisoma Jumapili, lakini hebu tuparudie. Waefeso sura ya 4. Waefeso sura ya 4, Biblia inasema maneno yafuatayo. Anasema mstari wa 32, tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, iweni wafadhili ninyi kwa ninyi. Ukifahamu mtu mwingine hana chakula na wewe una gunia la mahindi na gunia hutalimaliza kwa mwaka, unachukua debe unampa. Ukifahamu kwamba wewe una mfuko wa unga na mwenzako analala na njaa, unachukua hata kopo moja tu la unga unampa. Hapo umemfadhili, umeangalia uhitaji wake ukajibu. Umeangalia uhitaji wa mwenzako ukaujibu. Umekuwa mfadhili. Kuwa mfadhili si lazima uwe milionea. Kuwa mfadhili sio lazima uwe na vitu vingi. Ni pale unapokuwa unajibu mahitaji ya mtu mwenye uhitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo unafadhili. Sasa nilishangaa siku moja nilipoambiwa, mchungaji, hivi unavyoniona toka nimeolewa sijui nguo ya mume wangu. Sasa najiuliza, mume wako toka amekuoa hajawahi kukununulia nguo, atasemaje anakupenda bila kukupa vitu? Sio kwamba ni haki tu mwanamume ndiye ampe mwanamke, lakini unayempenda Upendo wako unadhihirika kwa kutoa. Lakini kwa sababu na wewe sio kahaba, maana kahaba anakula ujira wa kahaba. Kwanza huwa hasemi asante, kwa sababu anajua unalipa. Ni sawasawa ulienda dukani umenunua.